Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya.
Amen.
Amina. Jamani, Mungu anatupenda.
Amen.
Jioni leo Mungu ametukusudia.
Amen.
Kwa hiyo unaopenda kuandika, naomba andika kichwa cha somo. Barikiwa. Karibu sana. Kanisa langu lipo pale Ikuti, karibu na TAG kwa mchungaji. Karibu na TAG, sio TAG, inaitwa GIC. Karibu kwa mchungaji Eberi sote, karibu sana. Karibu sana. Ubarikiwe. Amina. Ambao napenda kuandika, andike cha somo kinachosema mgeukie Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachosema mgeukie Yesu. Ukianza kufikiria kutoka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa 12.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki nizungumze mambo ya kwamba kuhusu ina maana gani 12 kwenye mwanga wa roho, hapana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini tupo kwenye mwezi wa 12, alafu ndio mwezi ambao ndio mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao mwezi hauwezi ukajirudia tena mwaka huu hata iweje. Na siku ya leo ambayo ni siku tarehe 16 haiwezi kujirudia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza na kile nasema kinachosema mgeukie Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umerukaruka kutoka kwetu huko, umefanya yako yote, umetafuta, umetafuta na umetafuta mpaka umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukakata mpaka tamaa ukasema mimi kwa sababu nimepatikana siwezi kuendelea.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini jioni ya leo kama unaisikia sauti hii popote ulipokaa, popote ulipokaa, naomba tu, sikulazimishi, lakini ushauri, mgeukie Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimgeukia Yesu kuna usalama. Ukimgeukia Yesu kuna amani. Ukimgeukia Yesu kuna uzima.
Ndio.
Ukimgeukia Yesu kuna afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Ndio.
Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kukimbilia kwake, amesema yeyote aliyemkimbilia Yesu alikuwa salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna alipoandika kwenye Biblia akasema yeyote aliyemkimbilia Yesu alitafuta matatizo. Hakuna.
Ndio. Mm.
Biblia moja anapoandika kama yeyote aliyemkimbilia Yesu alikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakushauri mtumishi wa Mungu jioni na leo, mkimbilie Yesu.
Amen. Amen.
Mkimbilie Yesu tu. Chukua hatua ya kumkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie Yesu jioni ya leo. Mgeukie Yesu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema kwamba vijana wamechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujachoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema kama hawana cha kufanya.
Amen.
Cha kufanya tunacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ndiye aliyetutuma tufike mahali hapa tena ndani ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sio mara yetu ya kwanza kufika hapa Inyala, lakini Mungu amekusudia Inyala.
Mm.
Ndio maana akarudini tena pale pale nyumbani penu Inyala. Kuna wanangu fulani wenda kuwepo siku ile. Nenda kawaambia kageuze mioyo yao, wanigeukie mimi kama mimi ndiye waumba.
Amen.
Wanigeukie mimi kama ndiye mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana na siku kuwepo.
Mm.
Inawezekana wenda ukuwepo, wenda uliumwa.
Ndio.
Inawezekana wenda ulikosa kibali cha kufika mahali hapa.
Mm.
Mungu amelituma tena neno lake jioni ya leo. Amesema tumgeukie Yesu.
Amen.
Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna afya.
Amen.
Acha vile unavyovifanya, vua vazi lako, vua viatu vyako, mgeukie Yesu ambaye ndiye uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni wa ajabu na matendo yake ni ajabu.
Mm. Ndio.
Akisema amesema, neno lake ndiyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiahidi anatimiza.
Ndio.
Yesu sio mwanadamu.
Mm.
Yesu hana mfano wake.
Ndio.
Yesu hana pacha wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema kwamba yeye Yesu ana pacha wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hana pacha wake.
Amen. Ndio.
Haleluya. Na Yesu hahukumu kwa kuhesabu makosa.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usije ukajisema kama mimi jinsi nilivyo siwezi.
Amen. Mm.
Jinsi nilivyo siwezi nikageuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema yote Mungu aliyempenda ataanguka mara saba atainuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Mungu amekukusudia, hata ukianguka mara 10 Mungu atakuinua tena.
Amen.
Na kuomba tena leo mgeukie Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Msije mkasema kama nasema vya kichwani mwangu tu. Naomba mfungue kitabu cha Yohana 14 mstari Mstari 6.
Yohana 14.
Mstari 6.
Amina, nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 6. Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema, unaweza kujiuliza moyoni mwako, huyu kijana kwani anasema tumgeukie Yesu? Unaweza enda ulikuwa unafikiria kwamba haiwezekani. Wewe ulikuwa unafikiria kwamba kwani anazungumza mambo ya kumgeukia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kila mmoja hapa duniani anatumaini akafika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nina uhakika na 100% hata tukianza kuuliza mmoja mmoja, wewe unataka uende wapi? Hata mlevi atasema nataka niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ile ambayo unamjua kama ni mchawi atasema naye anataka aende mbinguni.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye unayemwamini kama huyu hawezi kwenda, lakini ukimuuliza jioni leo atakwambia nataka niende mbinguni.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema hakuna njia nyingine.
Ndio.
Kitabu cha Yohana kinaeleza wazi 14 mstari wa 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu huja kwa Baba kupitia njia yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumwona Mungu, huwezi kuona uwepo wa Mungu, huwezi kumwona Roho Mtakatifu, huwezi kuona wingi wa Yesu, huwezi kuona neema ya Kristo usipokuwa na Yesu ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukamwona Baba ukasema eti kama mimi nasali mpaka nalia, lakini kama Yesu hajamgeukia huwezi kuviona hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna kusali na kuna kuigiza. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vinapatikana makanisani, kusali na kuigiza.
Amina.
Kuna mtu mwingine anaweza kumwona analia anabubujika, kumbe anaigiza kwa sababu amemwona mtu mwingine anagaragara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza kumwona kama kabisa huyu Mungu amejaa na Roho Mtakatifu, kumbe kwa cha Roho Mtakatifu ana machozi ya karibu tu ya kuigiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia tumgeukie Yesu.
Ndio.
Tugeuke tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi amekaa upande gani, haijalishi amekaa upande gani.
Ndio.
Geuka tu, mwambie mimi Yesu nakugeukia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Mwambie Baba nakugeukia wewe jioni leo.
Amen.
Naye Mungu atakwambia mimi niko mbele yako, nigeukie mimi. Ukimgeukia wewe ndio utapoweza kupata upenya kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kupata upenya kumwona Yesu. Huwezi kupata upenya kumwona Baba ambaye tunasema tunaenda kwa Baba, tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaimba kila siku kule kwa Baba kuna alia vinanda, kuna alia vinubi, kuna alia tarumbeta, kuna alia vitu vingi vingi. Huwezi ukaviona usipomgeukia Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati naimba hapa, najua watu wengi walikuwa wanasikia na watu wengi walikuwa wanacheza. Walikuwa wanashangilia, walikuwa wanafurahi.
Ndio.
Wanasema hakika watoto wanaimba, tunaenda kwa Baba kuna alia vinanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ushauri wangu, nakwambia ukweli, huwezi ukaviona vinanda vya Yesu usipomgeukia yeye.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna faida kubwa sana kumgeukia Yesu.
Ndio.
Vitu vitatu. Kuna faida kubwa sana kumgeukia Yesu. Vitu vitatu.
Ndio.
Yeye ndiye njia.
Ndio.
Yeye ndiye uzima. Alafu yeye ndiye kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Biblia inasema ukijua ukweli, ukimjua Yesu ambaye ndiye kweli, atakuweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa huru usipomjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Huwezi kuwa huru usipomjua Yesu. Ukijua kweli, kweli atakuweka huru.
Yes.
Maana kwamba Yesu ndiye kweli. Yesu ikaa ndani yako ambaye ndiye kweli, wewe kweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja hadi baba anafunza pale kanisani, akasema ukiwa mtakatifu hata ukisikia polisi huyo hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unajiona kabisa ukweli kitu kimekamilika, lakini kama hajakamilika, ukisikia polisi kwenda polisi akuiti wewe, anapita njia zake tu anaanza kujificha, unadhani anakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka. Yesu anakutafuta. Yesu anakuhitaji ambaye ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anakuhitaji ambaye ndiye njia.
Yes.
Unahitaji kumuone Mungu.
Unahitaji kumuone Baba, unahitaji kumuone Mtakatifu, unahitaji familia yako iwe salama, unahitaji ndoa yako iwe salama, unahitaji faulu masomo, unahitaji vitu vingi ambavyo vingine siwezi hata kuvitaja kwa unavijua wewe.
Yes. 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 Yes.
Hivi vyote huwezi ukavipata usipokuwa na Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wana Inyala, Mungu anatupenda wote, anatuthamini, anatujali, anatuheshimu, anatupenda kwa moyo wa dhati.
Amina. Yes. Amen. Amen.
Nikianza kufikia upendo wa Yesu jinsi anavyopenda mji wa Inyala, huwezi kuelezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya mwaka mmoja vijana wamegeukia Inyala mara mbili. Jamani, sio neema hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Neema.
Kuna watu wengine wanatuhitaji hata tukafike tena mpaka Itua tukarudie tena.
Amen.
Lakini Mungu amesema rudi tena Inyala. Kwa nini ameipenda Inyala zaidi? Hajaipenda Inyala kwa ajili yangu mimi.
Yes.
Hajaipenda Inyala kwa ajili ya ndugu zangu niliokuja nao.
Ndio.
Hajaipenda Inyala kwa ajili kwa mama yetu mmoja uliyemwona mahali hapa. Ameipenda Inyala Mungu kwa ajili yako wewe.
Amen.
Wewe.
Ndio.
Sikutaji jina kama ni nani, ila wewe ambao Mungu amekukusudia jioni leo, ambaye Mungu ana mpango na wewe.
Mimi.
Mungu akugeuze moyo wako, umwelekee, ugeuze moyo wako, ugeuze njia zako, ugeuze mienendo yako imwelekee Baba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Hajaituacha hata siku moja.
Amen.
Anatupenda na kutujali.
Yes.
Anatuthamini.
Yes.
Ukianza kufikia upendo wa Yesu huwezi kuelezeka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, namba nisomee tena kitabu cha Yohana hicho cha 6 mstari wa 35. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 35.
Mungu ndio.
Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Amen.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Amen. Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, huyu Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu ukianza kumfikiria kwanza, ukianza kumtafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu ni mtumishi wa Mungu, zama rohoni basi. Chukua dakika moja tu, fikiria kutoka ndani ya moyo wako. Muda huu, majira haya, asingekuwa Yesu ungekuwa uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dakika moja tu, ama unaweza kufumba macho yako hapo ulipo. Fumba macho yako tu, fikiria kutoka ndani ya moyo wako. Dakika hii moja, asingekuwa Yesu muda huu ungekuwa uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ungekuwa uko wapi? Ni mangapi ungekumbana nayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mangapi ingekutesa? Hebu vuta hisia fulani hivi kwamba asingekuwa Yesu wakati huu mimi ningekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vuta hisia tu kwamba asingekuwa Yesu mimi ningekuwa wapi majira haya? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia huko kuna msiba, Ikuti kuna msiba miwili, Inyala kuna msiba, Mzombo kuna msiba, huko chini kuna msiba. Je, hebu fikiria tu, asingekuwa Yesu wakati huu ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuvuta picha kwamba asingekuwa Yesu na wewe ndio ungekuwa tunakuzika leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kupata picha kwamba asingekuwa Yesu wewe ungekuwa huko kule Central.
Yes.
Hapo tunakuja kukuthamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuvuta hisia kwamba wewe asingekuwa Yesu wewe ungekuwa saizi upo rufaa kwa umelazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue shetani wakati tunalala na tunapofumba macho dakika mbili shetani anatuwinda. Tunapotembea shetani anatuwinda. Tunapokanyaga shetani anatuwinda.
Yes.
Unapoenda shetani yuko nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatutafuta, anatuwinda.
Ndio.
Hajawahi lala hata siku moja.
Ndio.
Hajawahi tulia kama wewe siku hii nitulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajasema kwamba leo siku ya leo nipumzike nisimtafute Elisha. Hajasema kwamba siku ya leo nipumzike nisimtafute Martha. Hajasema siku ya leo nipumzike nisimtafute Adonia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku inapokucha anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria tu, asingekuwa Yesu ungekuwa uko wapi?
Singekuwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ukianza kuvuta picha utakuta kwamba Yesu, kuna haja kubwa watumishi, kuna haja kubwa watoto wa Mungu, kuna haja kubwa ya kumgeukia yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mengi umefanya, mengine hata tuwezi tukayataja, mengi uliyofanya. Mungu anakuacha tu, anakusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angemruhusu Mungu ama aenda mruhusu shetani kama alivyomruhusu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine msingeweza kustahimili ile mikuko aliyokutana na Ayubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ana mpango na wewe. Ndio maana hata ukimkosea kiasi gani, bado anakurudia tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado anakurudia, bado anakulinda. Hata tena wewe kwa upumbavu wako hujui kama ni Yesu anakutetea. Unazidi unasema naamka nalala na kuamka nasema kawaida kama desturi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana Mungu, hakuna cha desturi kulala na kuamka.
Ndio.
Hakuna desturi hapa duniani kama dini nitengeneze kama utakuwa na raha na kuamka.
Mm.
Hakuna desturi. Ni neema ya Mungu tu ambayo Mungu hajaisinzia, hajawahi kata tamaa kukulinda na kukutetea, hajaiacha kulinda ndoa yako, hajaiacha kulinda watoto wako, hajaiacha kulinda familia yako nzima, kila Mungu anakulinda,
Ndio. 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 Amen. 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 Amen.
hajaiacha.
Mm.
Usiseme ni desturi kwamba babu yangu alikuwa anaamka. Sasa jiulize, kwani babu yako sasa amekufa?
Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme ni desturi mimi naamka kwa sababu nimezaliwa kama nilikuwa nikazaliwa nikaweza kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu, kufungua macho ni neema.
Amen. Ndio. Mm.
Ni neema, neema.
Ndio.
Neema, neema. Maana neema kama ni upendo wa upendeleo.
Yes.
Upendo uliozidi kiasi, upendo ulio usio na mipaka, upendo ambao hauna boundary, upendo ambao haufananishi na mwanadamu, upendo ambao huwezi kulinganishwa.
Yes. Mm. Amen. Amen.
Ndio upendo ambao Yesu anakupenda mwana Mungu.
Amen. Mm.
Hebu tafakari, fikiria njia zako. Hebu jiangalie, jifikirie njia zako, kajitazama kutoka ndani ya moyo wako kwamba je, kuna haja ya kumrudia Mungu au kuna haja?
Ndio.
Kama kuna haja, kama kuna haja acha, lakini kama umeona kabisa kuna haja ya kumrudia Mungu, na kuomba geuza moyo wako tena leo, mrudie Kristo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukasema kwamba wewe na watanichukuliaje.
Mm.
Usije ukasema kwamba watanichukuliaje wale jirani zangu, wale rafiki zangu, wale nilikuwa natoka nao, nilikuwa naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku.
Ndio. Yes.
Na sisi tulikuwa kama wote, tulikuwa naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda na huku. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiti ikaji tukaanza kutafakari.
Mm.
Je, asingekuwa Mungu ningefika Mbeya?
Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wamezaliwa vijijini tu hapo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijijini kabisa, hata rangi tulikuwa tuijui. Je, asingekuwa Mungu ningefika hapa?
Mm. Ah, usingefika.
Hapana. Bali jibu linakuja kwamba ni no.
Mm.
No.
Yes.
No kabisa.
Yes.
Wengine tupo chuo huko. Je, asingekuwa Mungu inawezekana tungefika huko?
Mm. Hapana.
Kuna haja jioni leo kumgeukia Yesu.
Amen.
Wananyara, naongea kwa nyie kwa uchungu, kwa maana Mungu hawezi akaituma neno lake liende bure.
Ndio.
Hawezi akaituma neno lake ambayo mahali ambapo palipo pasafi.
Mm.
Hawezi akaituma neno lake mahali palipo patakatifu hata siku moja, never.
Ndio. Yes.
Haiwezi ikatokea, haiwezi ikatokea.
Amen. Mm.
Mungu aweza akamtuma mtu, aweza akawatuma vijana kabisa, nendeni Nyara, mjue Mungu amekusudia na Mungu ameona kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameona kitu, ameona mioyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimtuma Musa, alimtuma Musa Misri. Ukianza kufikiria kwanza Wanaisraeli walifikaje Misri, huo mkasa nikaanza kusimulia ni mrefu mno, lakini sitaki nisimulie huko.
Mm.
Lakini nataka niseme tu kwamba Mungu alimtuma Musa, aliona nini? Aliona mateso. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, Mungu alisikia kilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wale Wanaisraeli wametenda kwa akili na Farao asiyemjua Yusufu, Bwana Yesu asifiwe, wakaanza kunyanyasika, wakaanza kupigwa, wanashika tofali za moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanashika tofali za moto, wanakata nyasi, wanakata miti mibichi, wanachoma kwenye tofali, tofali haijapoa hata sekunde, anaambia jenda kajenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana Nyara, inawezekana. Usije ukasema kwamba wenda wale walikuwa na Israeli walikuwa wanashika tofali za moto. Na kwambia hata wewe pia unawezekana shika tofali za moto, lakini hujui kama tofali za moto.
Mm.
Mashida kwako haziishi, mateso kwako hayaishi, wagonjwa kila siku ni kwako, hospitalini nyumbani kwako, nyumbani kwako ni hospitalini.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa umegeuza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umegeuza vice versa.
Mm.
Kwa hospitalini kama ungekuwa unaenda mara moja moja kwa mwaka, unaenda mara moja, ndio kumekuwa kama kituo cha kwako, unapika na ugali kule kule.
Mm.
Hapo nasema mimi sijaishika tofali ya moto. Unasema mimi niko salama kabisa. Unatabasamu, unadunda, unanisanesa na sasa mimi niko salama kabisa. Ndugu yangu, Hiyo ndio tofali ya moto ambayo Mungu anaweza anashika kwa mkono. Hiyo ndio tofali yako ya moto ambayo wewe ulioshika, ambayo Mungu ameiona jioni leo, ambaye Mungu ameiona, amesema nendeni, kama alivyomwambia Musa, nenda kwa Wanaisraeli, nimesikia kilio chao, nimesikia mateso yao, nimesikia wanavyonyanyasika.
Yes.
Wanangu, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema wale walikuwa na Israeli tu, wale walikuwa na Israeli tu ambao walichaguliwa na Mungu. Ndugu yangu, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema we are the chosen generation, uzao uliochaguliwa, uzao uliochaguliwa, uliochaguliwa na Yesu Kristo.
Amen. Yes. Mm.
Usije kasema kama hii ilikuwa taifa teule. Wewe ndiye mteule wa Mungu ambaye Mungu amekukusudia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe ndiye Mungu aliyekukusudia. Ndio maana Mungu akatasikia kilio cha Wanainyala ndani ya mji wa Mbeya katika kata ya Igunga, akamwambia vijana, inawezekana wenda hawatawaamini, lakini nawatuma, nendeni kafikisheni injili pale mahali tena. Ndugu yangu nao msikie sauti hii, sikuazimishi, sikuombi, lakini Mungu amesema nikwambie neno hili. Jioni aliyomgeukie Mungu. Huwezi ukajua au kujitafakari kwamba je, ukifa leo unaenda wapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifa leo jioni unaenda wapi? Kwa maana sema unaweza kulala kama usiku jana umeshiba sana, umekula wali wa kutosha, umeenda kulala. Hujatubu hata kutubu, hapo kafa, unahisi unaenda wapi? Unaenda kule kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kule kwa baba yake Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na leo kuna maana kubwa sana kumgeukia Mungu. Ni mwisho wa mwaka huu, mwezi wa mwisho wa 12. Mungu anatamani uingie mwaka mwingine uwe mtu mwingine.
Yes.
Uingie mwaka mwingine uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani afute kile kitabu chako chote cha makosa yako yote, kile kitabu cha matendo mabaya, Mungu ataenda kukichoma moto. Ukiwa utapoamua tu kumgeukia Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomeni kitabu cha mwisho, Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Isaya 38.
Isaya 38.
Ndio. Mstari wa kwanza mpaka 6.
Amina. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Endelea.
Amina. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Ndio.
Mstari wa 2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Mstari wa 3.
Ishia hapa kwanza mstari wa pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatembea step by step. Mungu alivyo mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mkasa wa Mfalme Hezekia, mfalme wa Uyahudi, mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nasema wakati ameugua, akaugua, sema ugonjwa ambao huenda kusema ugonjwa ni Mungu mwenyewe alimpa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ugonjwa ambao Mungu mwenyewe alimpa, tuseme kwa namna hiyo. Kama asingekuwa Mungu asingemtuma Isaya kwamba wewe hataishi, atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ameugua ugonjwa wa ajabu, hatuwezi kujua, huenda vilikuwa vidonda mwili mzima. Hatuwezi kujua huenda alikuwa amekonda karibia kamfupa kamoja. Hatuwezi kujua kama huenda alikuwa anakimbiza. Hatuwezi kujua kama huenda alikuwa na tuseme kifafa, hatujui.
Amina.
Hatuwezi kujua kama huenda alikuwa na ugonjwa gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ugonjwa huu.
Amina.
Amen.
Ah, afu msumbufu.
Amina, subiri baadaye.
Alo, alo. Aisee, naitwa Kanijo Boy Semera Mzungu alo. Naomba tuwe na akili timamu, tumpende Yesu Kristo. Jamani, tumpende Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu, piga Yesu, piga mikono kwa Yesu.
Hapo.
Unajua Yesu Sio kama Yesu anazingua, mnazingua nyie. Yesu akiamua jambo linafanyika, ila sisi wanadamu tunafanya mambo ya dharau, hatumpendi Yesu, lakini Yesu ndo kila kitu.
Amina.
Naongea ukweli kwa sababu mimi Kanijo na sina dharau mjini. Nampenda Yesu Kristo milele daima. Tupendane kwa kweli. Jamani, pigeni makofi. Piga makofi kwa Yesu wake. Hebu piga makofi kwa Yesu wake. Mnampenda Yesu? Hebu pigeni makofi nione kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Dogo naye amekunywa pombe anapigwa.
Asante sana.
Amina.
Naomba sasa, naomba Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe na jambo jema.
Amina.
Tumpende sana mkuu wa majeshi, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwetu. Sisi ni watoto tu, hatuna jambo lolote. Utapagawa, utafanya nini, lakini Yesu ndio kila kitu. Nawaambia ukweli ndugu zangu, maisha ni magumu. Ukijifanya wewe chizi, ukijifanya nani, lakini Yesu atakukomboa. Of course, mimi naitwa Kanijo, nampenda sana Yesu Kristo milele daima, ndo ananisaidia.
Amina.
Okay, nani anaweza? Anani anaweza ndani ya Yesu?
Dogo.
Nani anaweza ndani ya Yesu?
Amen. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni upendo wa Mungu ulivyo ajabu. Wewe unaweza kufikiria kwamba mtu Mungu akamtoa huko mpaka aje atamke neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama Mungu alikusudia ili kupigia mtumishi wa Mungu. Msije mkamdharau kwamba awi muona wewe na hivi na hivi, mnamjua nyinyi hivyo. Lakini Mungu hamuoni kama mnavyomuona nyie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajamchukulia kama mnavyomchukulia nyie. Mungu anamchukulia tofauti na maneno yake aliyotoka ndani yake. Ni maneno ambayo Mungu anakusudia jioni ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za Hezekia. Amina. Wakati Hezekia ameugua, Mungu akamtuma Isaya, mtumishi wake, nabii wake, nabii wa Israeli, nabii mkubwa. Nenda akamwambia Hezekia hataishi, atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vitu vingine unaweza kujiuliza, mbona napitia hayo mambo magumu? Kuna vitu vingine unaweza kujiuliza, mbona napitia ambayo kwenda sistahili? Kuna vitu vingine unaweza kujiuliza, mbona mimi nakula mpaka na nguruwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tu jamani kuwa na nguruwe. Kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka kinasema yule mwana mpumbavu alikuwa anakula na nguruwe. Mpaka akasema mimi ni mpumbavu, watumishi wangapi wanakula kwa baba yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Unaweza kujiuliza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Lakini Mungu anasema alimwambia atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Inawezekana wenda unapitia yote hayo, kosa lipo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pitia yote hayo unakumbana na mengi, kumbe kosa ni moja, hujatengeneza mambo ya nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuomba jioni ya leo tengeneza mambo nyumbani mwako huku ukimrudia Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utengeneza mambo nyumbani mwako ukimrudia Baba.
Yes.
Tengeneza mambo nyumbani mwako ukimrudia Mungu aliye juu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Barikiwa mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Zaidi ya yote Mungu anatupenda. Bwana asifiwe sana.
Ndio na hii.
Amen.
Ni wengi sana.